Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na wale wote ambao wamesimama imara katika kupeleka mbele na kusimamisha Uislamu mpaka umeweza kutufikia sisi katika karne hii ya sasa. Ningependa nitumie fursa hii ya leo kuzungumza mambo mawili matatu muhimu. La kwanza kabisa, kama tunavyofahamu, naongea kama afisa uendeshaji na mahusiano ya umma BAKWATA Online Academy. Nadhani sote tunafahamu vizuri mpango ambao tuliuanza kupitia ofisi ya Mufti ya kuhakikisha kwamba viongozi wetu wa Kiislamu waliopo ndani ya BAKWATA na hata walio nje ya BAKWATA na Waislamu kwa ujumla wenye kuwa na malengo mapana katika kuihudumia jamii ya Kiislamu. Tulianzisha mafunzo ya uongozi, utawala bora na TEHAMA, ambapo sasa tumefanikiwa kuhitimisha katika awamu ya kwanza kiasi cha mashehe zaidi ya 230 wameweza kukabidhiwa vyeti baada ya kuhitimu mafunzo yao. Sherehe yao tulifanya siku ya Jumamosi pale katika ukumbi wa Karimjee tarehe 28 ya mwezi uliopita wa 8. Nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Mufti na timu yake yote pale ofisini pamoja na viongozi wa BAKWATA kwa ujumla, kuanzia katibu mkuu Ustadhi Nuhu Mluma, mwenyekiti wa halmashauri kuu Mheshimiwa Sheikh Mataka, pamoja na timu nzima ya uongozi wa BAKWATA. Nawapongeza kwa sababu kwanza kuona mbali kwamba ipo haja kubwa ya viongozi wa Kiislamu kushiriki kupata mafunzo yatakayowasaidia kuwajengea uwezo katika kuona kwamba wanakwenda vizuri na kasi ya ulimwengu, wanakwenda vizuri na kasi ya maendeleo. Sasa tunapongeza Mheshimiwa Mufti na timu yake kwa kulitazama hilo, lakini pili tunampongeza Mheshimiwa Mufti kwa kujenga imani kwa vijana. Vijana waliosoma wenye uzoefu katika baadhi ya mambo, yeye akawapa jukumu la kuona kwamba mnastahili kufanya hii kazi. Tunafahamu vizuri kazi kubwa inayofanywa na mratibu wetu mkuu Mheshimiwa Amini Maadhi Rutajwa, lakini pia tunafahamu kazi kubwa nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Brother Msabira pamoja na wengine. Lakini hawa wote ni Mufti amefanya kazi kubwa ya kuteua kutupa haya majukumu. Lakini tunafahamu vizuri kazi ambayo inafanywa pamoja na viongozi wa ratibu waliopo katika kanda. Tukianza kule Dodoma, kuna Ustadhi Hot Othman ambaye anafanya kazi kubwa sana kwa ile kanda ya kati, na pia tunafahamu kule kanda ya magharibi kuna Ustadhi Hussein Mkumirwa na yeye pia anafanya kazi nzuri sana. Tukienda kule Kahama tunamkuta Bwana Msekwa. Huyu ni katika watu ambao wanastahili tuzo ya aina yake. Kama tunavyofahamu kwamba wilaya ya Kahama ndio imekuwa wilaya ya kwanza kitaifa. Wilaya peke yake ya Kahama wamehitimu watu zaidi ya 43. Hili si jambo dogo, na wameweza kukodi usafiri wao wakaweza kuja kwenye mahafali jijini Dar es Salaam. Lakini si hivyo tu, Ustadhi Msekwa kule Kahama anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anawakusanya wale wasomaji wanasoma kwa pamoja, na ndio maana imekuwa kazi rahisi sana kuweza kufanya. Wako waratibu wengi sana sehemu mbalimbali. Kule Kigoma kule kuna Ustadhi Busolo, naye pia anafanya kazi kubwa sana. Hapa Dar es Salaam kuna mkufunzi, kuna mratibu, kuna wanawelezo hapa na wengine wote wanafanya kazi nzuri sana. Kule Mwanza kuna mimi mwenyewe kama mkufunzi, lakini kuna mratibu bwana Nasoro Isa na wengine wote wanafanya kazi kubwa sana. Sasa hawa wote ni wanafanya hii kazi kwa sababu Mheshimiwa Mufti na ofisi yake wameweza kutuamini vijana kwamba tunaweza kulichukua hili jukumu na tukalifanya vizuri. Sasa leo tunalazimika kutoa pongezi hizi kwa Mufti kwa sababu ni aghalabu sana kwa viongozi wetu wa dini wakawa na utaratibu wa kugawa madaraka, wakawa na utaratibu wa kugawa majukumu kwa watu wengine. Mahala mengi sana tunaona katika nchi yetu ya Tanzania na hata katika mataasisi ya Kiislamu, Mambo yanakuwa yanakufa tu kwa sababu kiongozi anataka afanye mwenyewe yote, hata yale ambayo hayawezi. Hiyo tunaiona kuanzia wilaya, kuanzia mikoa, kuanzia taifa. Kuna wasomi chungu nzima huko, lakini hawajawa tayari kuwatumia wasomi wale kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele. Sasa tunatumia fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti na kuwafanya viongozi wa taasisi zingine wajifunze kutoka kwa Mheshimiwa Mufti kwamba una wasomi, una vijana, wana ghela, wana uwezo, watumie, wape majukumu. Huu Uislamu sio kwa ajili ya kundi fulani maalum. Waislamu wenyewe ndio sisi. Tusipofanya sisi atafanya nani? Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Mufti mbali ya kuanzisha programu hii, lakini kuwateua vijana, kuwateua wasomi na kuwaamini kwa asilimia kubwa kwamba wanaweza kufanya hili jambo. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo tunalitolea pongezi. Sasa pia nitoe pongezi kwa mashehe wa mikoa, makatibu wa mikoa na viongozi wengine ambao wamejitutumua kadri ya uwezo wao wakahakikisha wanasoma. Wako mashehe ambao wana maarifa makubwa sana. Nitoe mfano kama Sheikh Mangochi kule Mtwara, yeye ni profesa sasa hivi, ni shehe wa mkoa, lakini amethubutu kwamba asome. Tunafahamu amesoma digrii yake ya kwanza, amesoma Sudani, digrii ya pili amesoma Saudi Arabia, lakini digrii ya tatu amesoma Uingereza, lakini mpaka anakuwa profesa na bado ameamua asome, pamoja na kwamba ana maarifa ya kutosha na mambo makubwa amefanya, lakini lengo lake ni kwamba viongozi wake walioko nyuma yake katika mkoa wake waone umuhimu wa hii elimu. Kule Mtwara amekuja Sheikh Mangochi peke yake kwenye mahafali, lakini Mangochi alitaka kuwaonyesha watu wa Mtwara kwamba yeye pamoja na kwamba ni profesa, ni shekhe mkubwa, ni skola, ni alim, lakini ameona kuna umuhimu wa kusoma ili viongozi wake wa BAKWATA Mtwara, viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa, viongozi wa misikiti wajiunge katika kusoma ya masomo. Lakini pia tumemwona Sheikh Hamisi Mataka. Sheikh Hamisi Mataka ni shekhe mkubwa sana kwenye sekula, pia ni msomi wa hali ya juu, ana masters nzuri sana na maarifa mengi, lakini ili kuonyesha kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti, kutuunga mkono vijana na ili walioko nyuma yake waweze kufuata mwenendo wake, aliamua kusoma na amefaulu na amemaliza vizuri kabisa. Lakini ile ni namna sasa, mfano mzuri wa kiongozi kuongoza njia. Hawa viongozi wetu wameonyesha uwezo mkubwa katika kuongoza njia kwa watu. Lakini ukija katika mashehe wa mikoa, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam nafikiri ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kujiunga na masomo na amekuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa katika kumaliza. Lakini kuna shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, na yeye pia amesoma vizuri sana. Kuna shehe wa mkoa wa Simiyu, Sheikh Kadidi amesoma vizuri sana. Kuna shekhe wa mkoa wa Mara, na yeye amesoma vizuri sana. Kuna mashehe wengi wa mikoa ambao wameshiriki vizuri katika mafunzo. Sasa mashehe wa mikoa kushiriki katika mafunzo ni kutoa ishara kwa mashehe wa wilaya, kwa maimamu, mpaka ngazi ya chini kabisa, kwamba kama kiongozi wako amesoma, mbali ya maarifa yake makubwa alionayo, wewe unangoja kitu gani? Elimu haina mwisho. Sasa tunatoa pongezi kubwa sana kwa mashehe wote ambao wameshiriki vizuri katika kuhakikisha kwamba wanashiriki katika haya mafunzo.